Siku ya Jumatano kibarua kwenye kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravo, timu ambayo inaonekana kama ni timu mpya kwa Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo utakuwaje na matumaini yenu yakoje kuelekea mchezo huo?
Ngoja kurudishe nyuma kidogo. Mechi ngumu ya Simba ilikuwa ni ya Libya Tripoli, ambayo imesajili wachezaji wa bei mbaya. Sio mpaka hapo. Mechi ya Bravo kama mechi na Coast tu, ni wepesi mno.
Wewe mnadharau?
Wepesi tunaona wanacheza na Coast. Ni hatuwadharau, ila tuna uzito wake.
Mchungaji mnadharau Bravo.
Ni sana nyundo kuja kuvunja kuchawa. Yaani huyo ni mwepesi mno. Tunaweza kumpiga nje ndani. Yaani Bravo afadhali ningekutana na kakake Petro de Luanda. Yule naweza nikacheza naye. Yaani nikabato naye. Sio huyu. Huyu tunamchukulia ni mpinzani sawa, ni mpinzani kwa kucheza na sisi, lakini ni mwepesi mno.
Kwa hiyo mechi hiyo itakuwa na magoli mangapi?
Magoli mengi tu. Simba tutashinda kwa magoli mengi. Hata tukienda kule Angola tutaenda kushinda kwa magoli mengi. Kwa sababu gani? Watu hawajajua. Simba ni mzoefu wa mechi za kimataifa. Simba kama alimweza kumtoa Libya, timu ikiwa ni mpya kabisa, watu hawajaelewana, akamtoa nje ya mashindano na mwalimu huyu huyu, sasa wewe atatuzuia nini?
Kwa mtampiga nyingi.
Yule atafungwa nje ndani, sijajua ni magoli mangapi, lakini atafungwa nje ndani. Mimi nikwambie, narudia tena, katika mechi ambayo Simba ibidi atoe kwenye mashindano ni mechi ya Libya Tripoli na Simba.
Akina Mabululu
Ndio mechi ambayo Simba ibidi atoke. Kama ile mechi ya kutoka hakuna kutuzuia tena, kwa sababu tunahitaji muda tu ili wachezaji wazoeane, mwalimu azoeane nao na timu kwa pamoja ili tuweze kuimprove. Simba sasa hivi ana vikosi hivi viwili. Ni mwalimu anaamua achezeshe kipi. Wewe umeona timu iliyocheza mechi na Coast, timu iliyocheza kuja kucheza mechi na jana, timu ile ile kama unakumbuka, timu ile ile ambayo Shabalala hayupo,
akachukua Valentine Noma.
ya ambaye Kapombe ndo amerudi tena upya. Sasa sijui ni kelele za watu, sio ni kitu gani, ambayo Hamza kaumia, lakini Charabu ame press mpaka mapengo alionekana. Haya, ukienda hapa juu Ngoma amerudi kwenye ujana wake. Ukipanda hapa juu unaamua tu nimwanzishe Ateba au nimwanzishe nani.
Lakini kuna kelele mtaani wanasema unapokaribia msimu wa usajili, basi wachezaji wale ambao walikuwa wazembe wazembe wanajituma sana ili wapewe mkataba. Wanamuona kama Fabrice Ngoma anajituma sana sasa hivi, tofauti na vile ambavyo alikuwa anacheza msimu uliopita. Hiyo ni kweli ama tu janja janja tu za watu kutoka kuweka fitna kwa klabu ya Simba?
Kama uwezo umeshuka umeshuka tu, hata ujitahidi vipi.
Kwa hiyo Ngoma mnamwacha.
Ngoma ataendelea kuwepo ndani ya Simba kwa sababu ukiangalia namba yake, ile namba ina watu wengi, ina Kagoma, ina Kajefa, ina Mzamiru, namba ile ile. Ukiangalia tena Kagoma naye kashapona. Ukimwangalia Mashaka yuko fit, striker huyo. Ukiangalia beki huku na nani huyo Valentine naye karudi, kwa sababu sisi tuna Valentine Mashaka alafu tuna Valentine Noma, si umeelewa bana? Alafu tuna Abdulrazak ambaye naye karudi katika ubora wake. Kwa hiyo mwalimu sasa hivi anachanganyikiwa, yupi aanze? Wale waliokuwa majeruhi wamerudi, ambao walikuwa bora, wale ambao walio shift namba zao nao wamekuwa bora zaidi. Kwa hiyo mwalimu inamsumbua. Kama juzi alipata wakati mgumu sana.
Kwa hiyo Jumatano ni ubaya ubwela.
Kama national team ya juzi mwalimu amempa wakati mgumu sana. Kipa huku bora, kipa huku bora. Kipa huku bora. Sasa akawa anashinda sasa aanzishe yupi?
Manula na Kamara.
Akaona aende na huyo anayemzoea. Ambaye nani? Kamara. Kwa sababu Manula mwalimu bado hajamzoea. Lakini ndo Tanzania wani. Umeona? Kwa hiyo anashindwa nipange yupi. Upande wa mabeki hivyo hivyo, wafungaji hivyo hivyo unavyoona, Mashaka yupo, Mukwala yupo, Ateba yupo. Haya, kuna Mpanzu nao anakuja. Yaani hii Simba itakuwa bwana, Simba safari itakuwa inarushwa taulo, atakaye daka aanze.
Shukrani sana.
Asante, Mungu akubariki sana.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
Na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao zao ni nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?